Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho ya YouTube, basi ukitafuta Amon Mandele kwenye YouTube, basi mafundisho yangu yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe mfupi unaosema kwamba jifunze kunyamaza. Ninajua kwamba watu wengi wanapenda kuongea. Watu wengi wanapenda kuongea. Watu wengi wanapenda kufungua vinywa vyao. Ni vigumu sana watu wengi kunyamaza. Na kwa sababu hiyo imepelekea amani kutoweka kwenye familia nyingi sana. Kwenye familia nyingi sana. Lakini pia unatakiwa ujiulize maswali. Kwa nini Mungu ametupa mdomo mmoja na ametupa masikio mawili? Anatupa masikio mawili. Anatupa masikio mawili. Maana kunachotakiwa ni kuwa msikilizaji zaidi kuliko kuwa mzungumzaji, kuliko kuwa msemaji. Nakumbuka pia upumbavu wa mtu huwa unapimwa anapofungua kinywa chake. Mtu mpumbavu, hata kama mtu mpumbavu akikaa kimya, ataonekana kwamba ana hekima. Lakini upumbavu wa mtu huwa anaanza kuonekana pale anapofungua mdomo yake, pale anapofungua kinywa chake, pale anapofungua kinywa chake. Na watu wengi ambao ni waongeaji sana, ni vigumu sana wao kujifunza mambo mengi. Vinywa vyetu vimekuwa chanzo cha amani kuondoka kwenye familia nyingi. Watu wengi hawawezi kuzuia vinywa vyao. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Kuna watu ambao unaweza ukasafiri nao kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya, barabara yote wanaongea tu wao. Wanaongea tu wao. Watu kama hao wafuatilia vizuri sana maisha yao. Fuatilia maisha yao vizuri. Biblia inasema kwenye Mithali 10:19, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Nani anayetakiwa kuzuia mdomo wake? Ni wewe unatakiwa kuzuia mdomo wake. Sio kila wakati unatakiwa kufungua kinywa chako na kuongea. Jifunze kuzuia ulimi wako. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Maneno yamekuwa chanzo cha uharibifu wa vitu vingi sana. Amani imetoweka kwenye ndoa kwa sababu ya midomo. Amani imetoweka kwenye familia kwa sababu ya midomo. Amani imetoweka kwenye taasisi kwa sababu ya midomo. Kwa sababu ya midomo. Kuna watu wengi ambao hawawezi kuzuia midomo yao, na ndio maana wanakuwa chanzo cha ugomvi, wanakuwa chanzo cha machafuko mengi. Katika kunyamaza utajifunza mambo mengi. Hakuna namna ambavyo unaweza ukajifunza mambo mengi kwa kuongea sana. Katika kunyamaza utajifunza mambo mengi. Kumbuka, mtu hata kama ni mpumbavu, hata kama ni mpumbavu, akinyamaza ataonekana kwamba ana hekima. Upumbavu wa mtu huwa anaonekana pale tu anapofungua kinywa. Anapofungua kinywa. Kumbuka Sulemani ambaye alikuwa na hekima kuliko watu wote kwa kipindi hicho, anasema yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Hufanya akili. Lakini pia anazungumzia kwamba katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Katika kunyamaza tunajifunza mambo mengi. Kumbuka upumbavu wa mtu unajulikana kwa kufungua kinywa chake. Hujulikana kwa kufungua kinywa chake. Mathayo 12:36 mpaka 37. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kila neno lisilo na maana atakalonena mwanadamu atalitolea hesabu. Atalitolea hesabu. Watu wengi hawako makini na maneno wanayozungumza. Watu wengi hawako makini wanapofungua vinywa vyao. Narudia tena, jifunze kunyamaza, jifunze kukaa kimya. Jifunze kukaa kimya. Jifunze kukaa kimya.
Yakobo anasema kwenye Yakobo 1:19, anasema hayo mnajua ndugu zangu, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema. Kwa Paulo anaandika waraka huu, na katika Paulo Yakobo ndio aliandika sana habari ya ulimi, kwamba ulimi ni kiungo kidogo lakini madhara yake ni makubwa. Anasema basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema. Bali si mwepesi wa kusema. Na narudia tena, ndio maana tumepewa masikio mawili lakini tumepewa mdomo mmoja. Nasema kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, lakini sio mwepesi wa kusema. Uwe msikilizaji zaidi kuliko kuwa msemaji. Uwe msikilizaji zaidi kuliko kuwa msemaji. Usipende sana kufungua kinywa chako mara kwa mara. Anasema kila mtu, basi kila mtu nawe mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Na kwa nini Roho Mtakatifu alimsukuma Yakobo kuandika maneno haya? Roho Mtakatifu anajua kuna madhara makubwa katika kuzungumza, katika kusema. Kuna madhara makubwa katika kufungua vinywa. Watu wote waliofanikiwa kwenye mambo mengi, watu wengi wenye hekima, sio wepesi wa kusema. Sio wepesi wa kusema. Ni wepesi wa kusikia na wala sio wepesi, lakini sio wepesi wa kusema. Sio wepesi wa kusema. Kumbuka Suleiman anasema kwenye Mithali 10:19 kwamba katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Tunajikwaa sana kwa kufungua vinywa vyetu. Tunajikwaa sana kwa midomo yetu. Kwa midomo yetu. Na ndio maana Paulo, Yakobo anasema kwamba kila mtu, kila mtu. Kumbuka anasema kila mtu. Hajasema kwamba baadhi ya watu, kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema. Machafuko mengi katika ndoa ni kwa sababu mke yuko mwepesi wa kuongea, mume naye ni mwepesi wa kusema. Jifunze kunyamaza. Jifunze kukaa kimya. Kukaa kimya pia ni hekima. Kukaa kimya pia ni hekima. Yesu alijua haya pia, akawaambia wanafunzi wake kwenye Mathayo 12:36-37, kila neno lisilo na maana atakayonena watalitolea hesabu. Kwa maana kwa maneno yako utahukumiwa, na kwa maneno yako utahesabiwa haki. Kwa maneno yako utahesabiwa haki. Kwa maneno yako utahesabiwa haki. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Uwe mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Kama Yakobo alivyosema kwenye waraka wake, waraka Yakobo 1:19, kwamba basi kila mtu, kila mtu, sio baadhi ya watu, kila mtu na awe mwepesi wa kusema, wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema. Lakini Mithali 10:8 anasema aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Mithali 10:8, aliye na akili moyoni mwake atapokea maagizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Jifunze kunyamaza. Uwe mwepesi wa kusikia, bali usiwe mwepesi wa kusema. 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 Maisha ya watu wengi yameharibika pia kwa midomo yao. Maisha ya watoto wengi yameharibika kwa vinywa vya wazazi wao, kwa sababu ni wepesi wa kusema. Kumbuka Biblia inasema kwenye Mithali 18:21 kwamba mauti na uzima huwa katika na uwezo wa ulimi. Maneno ambayo tunayatamka ni roho na huwa yanatenda kazi. Huwa yanatenda kazi. Maisha yako yanaweza kuharibiwa kwa mdomo wako mwenyewe. Mahusiano yako na mke wako yanaweza kuharibiwa kwa mdomo wako mwenyewe. Mahusiano yako na majirani zako yanaweza kuharibiwa kwa mdomo wako mwenyewe. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Usiwe mwepesi wa kusema. Usiwe mwepesi wa kusema. Roho Mtakatifu anakushauri kwamba uwe mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Yakobo 1:19. Sasa bali kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema. Mithali 10:8 anasema kwamba bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Lakini pia Sulemani 10, Mithali 10:19 anasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Watu wengi ambao wanajifunza mambo mengi ni wale ambao sio wepesi wa kuongea. Wanasikiliza watu wengine wakiwa wanaongea, wenyewe wamekaa kimya wanasikiliza. Sio wepesi wa kuongea. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Utaepuka vitu vingi sana. Utaepuka vitu vingi sana. Utaepuka vitu vingi sana. Utaepuka vitu vingi sana. Daudi pia alijua hili. Akawa anaomba kabisa, anaomba Mungu, akasema Mungu, weka mngojezi kwenye mdomo wangu. Weka mngojezi kwenye mdomo wangu. Weka mngojezi, weka mlinzi kwenye mdomo wangu. Kizuie kinywa chako kama kwa lijamu. Jifunze kunyamaza. Jifunze kukaa kimya. Usiwe mwepesi wa kuongea. Usiwe mwepesi wa kusema. Usiwe mwepesi wa kusema. Kumbuka Mungu ana hekima kuliko sisi. Roho Mtakatifu ana hekima kuliko sisi. Anasema kwamba bali kila mtu awe mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Kwa nini unakuwa mwepesi wa kusema? Unataka kuizuia midomo yako. Anasema yeye anayezuia midomo yake hufanya akili. Yeye anayezuia midomo yake hufanya akili. Sio kwamba Mungu anahitaji kuzuia midomo yako, wewe ndio unayetakiwa kuzuia midomo yako. Jifunze kunyamaza. Fanya mazoezi ya kunyamaza. Uwe mwepesi wa kusikia, na wala usiwe mwepesi wa kusema. Usiwe mwepesi wa kusema. Na Roho Mtakatifu akusaidie katika hili, katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Jifunze kunyamaza. Na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Amen.